Kwa sasa bajaji pamoja na pikipiki zitaruhusiwa kuendelea kama ambavyo zilikuwa zinafanya kazi zake, lakini tumeweka utaratibu ufuatao ambao tunaukamilisha, halafu itakuwa ni agizo rasmi. Jambo la kwanza, kwa pikipiki zote za mkoa wa Dar es Salaam zitahakikiwa upya, na katika uhakiki tutahakiki mambo makubwa matatu. La kwanza, tutamhakiki dereva mwenyewe ili kujua dereva huyu ana leseni, hana leseni, ni mkazi wa kwenye mkoa wetu au sio mkazi wa kwenye mkoa wetu, ni raia wetu wa Tanzania au sio raia wa Tanzania. Jambo la pili, katika bajaji na katika vyombo hivi tutavihakiki vyombo vyenyewe. Chombo hicho ni halali, kimepata usajili halali, kimenunuliwa kihalali, kina namba halali ama hakina namba halali, na nyaraka zake zote ambazo zinakihusu chombo hichi. Na jambo la tatu, tutamhakiki mmiliki mwenyewe. Kumhakiki mmiliki mwenyewe maana yake nini? Imekuwa ni kawaida vyombo vingi hivi vya pikipiki, mwendeshaji anaitwa Abdalla, mmiliki anaitwa Juma. Lakini ukimuuliza Juma anasema chombo hicho nilishakiuza muda mrefu. Na kwa mantiki hiyo, taratibu za kutransfer kutoka kwa Juma kuja kwa huyu anaitwa labda Abdalla zinakuwa hazijakamilika, au zingine zipo kwenye mikataba. Kwa hiyo tutamhakiki na mmiliki ili pia kuweza kujua pikipiki hiyo mmiliki wake ni huyu anayeonekana katika nyaraka au ni tofauti na huyu anayeonekana katika nyaraka.